Tumeweza kuongelea kuhusiana na jinsi ya kusign up katika video zilizopita. Kama bado hujaziangalia, tafadhali zifuatilie, link nimekuwekea hapo juu ili uweze kuziona zote. Video iliyopita tumeweza kuongelea jinsi ya kufanya deposit pamoja na withdraw. So katika video hii nitaenda kufundisha jinsi ya kufanya conversion kutoka kwenye cryptocurrency moja kwenda kwenye cryptocurrency nyingine ukiwa humu ndani ya Binance application yetu, lakini pia nitaenda kufundisha jinsi ya kufanya P2P trading. So let's jump in. Unaweza ukapata option ya kuconvert ukija katika home button on your left right, au kisha fungua tu application yako ya Binance, ile page ya kwanza inayokuja. Kumbuka unatakiwa katika Pro mode, Binance Pro. So ile page ya kwanza ambayo inakuja hapo, utakutana na options zimeandikwa hapo hivi juu. Unaona kuna referral, convert, buy crypto, P2P, send, receive, frequently asked questions na more. So kama hauoni convert hapo, hakikisha una click hapo pembeni ambapo pameandikwa more. Sawa, nitapa click hapa and uscroll chini mpaka section ya trade, utakutana na hiyo section ya convert. Kwa hiyo nita click hapo katika convert and ita load. Then baada ya kuload hapo sasa itaniletea sasa unataka convert kutoka kwenye crypto coin moja kwenda crypto coin nyingine. So utajua sasa ni ipi ambayo unataka convert. For instance, let's say nataka ni convert kutoka Bitcoin, nataka nizibadilishe ziende into BNB. So hapa hivi juu nitahakikisha naandika Bitcoin. Kwa chini hapa sasa kwenye 2 ambapo pameandikwa ETH nita click, alafu nitaitafuta BNB ilipo. So nita search BNB au nitaichagua kwenye list hapo hivi kwa sababu tulikuwa tumeshaiona. And utaandika na kiasi gani cha Bitcoin ambacho unataka ukihamishe. For instance, let's say unataka uhamishe 0.125 bitcoins. Sawa, uzihamishe kwenda kwenye BNB. Or let's say unataka uhamishe 0.0005, sawa, Bitcoin unataka uzihamishe kwenda kwenye BNB, ni wewe mwenyewe sasa. Au unataka uhamishe maximum value ya coin zako zote ambazo unazo, uta click hapo pembeni ambapo pameandikwa 0, pameandikwa max, zitakuwa zita selectiwa zote Bitcoin zako zote, alafu utataka kuzihamisha kwenda kwenye BNB. So for now nataka nihamishe, for instance, let's say hizo 0.0005 bitcoins kuja kwenye BNB. Nita click preview conversion, ita load, alafu itaniambia hapo sasa kwamba ukitaka kuhamisha hizo 0 point ngapi kuja huku, utaona hapa hivi kwamba uta receive kiasi hiki cha BNB. Na ukiangalia hapa hivi kwa chini kulikuwa kuna timer ilikuwa inaendelea, kwa unatakiwa ufanye conversion yako within the seconds ambazo zinakuwa zimepewa. Kwa hapa nikiclick refresh, ita refresh alafu itanibadilishia kwa sababu coins zinabadilika nini time yake. Kwa nita click convert. Kwa hapa hivi nikisha click hivyo, utaona itakuwa in progress, alafu utaambiwa kwamba umesha kufanya nini conversion yako, na unaweza ka view history yako kule hivi na kila kitu kiweze kufanyaje kuendelea. So hapo unakuwa umesha convert kutoka kwenye coin moja kwenda kwenye coin nyingine. Kwa my instance hapa nimeweza kubadilisha kutoka kwenye Bitcoin kuja kwenye BNB. Alright, so baada ya kuwa tumesha kuongelea kuhusiana na convert coin moja kwenda coin nyingine, nahitaji niongelee pia kuhusiana na P2P trading. This is called peer to peer trading. Ni wewe unafanya trade zako pamoja na vendor ambaye ameweza kuweka online kama anauza au kununua coins husika. So wanakuwa na value zao na wenyewe wanachukua profit zao husika wanavyoweza kufanya huko hivi. So utaclick hapa kwenye P2P trading and then menu itakuja hapa juu ikikwambia it's a risk notice. You have to read and agree hizi consent zao. Sawa, ukizisoma zote na unatakiwa uwe aware that of scammers na kila kitu, lakini it's very rare kukutana na scammers katika section hii, maana mtu mpaka kuwa anakuwa vendor katika P2P trading, it means that amekuwa verified. So you have to click that kwamba umeshasoma, utaziconfirm and then utakutana na options hapa. Utafundishwa sasa jinsi ya kuweza kufanya nini P2P trading. So ukipata muda unaweza ukazipitia hizi zote ukazisoma and you'll have to take a quiz, sawa, ambayo itakufanya nini, itakutambulisha kwamba wewe umeweza kujifunza kuhusiana na nini na hii P2P trading na umeweza kuielewa kabla ya kufanya nini, kabla ya kufanya trading yoyote ile. So ukishamaliza sasa kufanya Ukishamaliza kufanya nini, kufanya ile quiz husika ambayo ulikuwa umeshapewa hapo, nilikuwa natoa hizo options hizo ili niweze kuzielezea sasa. Kwa hapa sasa utakuwa umeshafika ndani ya nini, P2P account yako, ambapo utaweza kuruhusiwa kununua. Account hii ambayo unaiona hapa ambayo mimi naitumia kwangu haijasajiliwa humu, kwa hiyo ndio maana unaona hapa hivi forms za transfer sio zile ambazo tumezizoea sisi. Kwa amount unaweza ukaiona hapo. Ukihitaji kubadilisha amount, unataka labda iwe in Tanzanian shillings, unaweza ukaweka TZS, sawa, confirm, sawa. Ukishaweka amount zibadilike into Tanzanian shillings, utaziona sasa hapa hivi na utaweza kukuta wale watu wanaofanya nini, wanaouza kwa kutumia zile options za Kitanzania. Kwa kama hapa unaweza kuangalia huyu anaitwa Moat G, sijajua sasa kirefu chake ni nini, lakini anatumia M-Pesa, in bracket umeona hapa imeandika Vodafone, na anaonekana ndo ana rate ndogo kuliko wote, kwa sababu ukishuka huko chini wana rates kubwa, lakini pia wanatofautiana njia zao za kuweza kununua na kufanya miamala ile. Kwa hiyo utachagua ule muamala ambao wewe unawezana nao. Kwa kama kuna M-Pesa, lakini pia kuna mwingine anatumia Tigo Pesa, kuna mwingine anatumia M-Pesa Paybill, mwingine ana Airtel Money, lakini rate yake ni kubwa. Kama Successful Traders FX rate yake ni 2410. So that is per USDT, kwamba ukitaka USDT moja unatakiwa ulipiwe 2407.97. So utachagua, that is the side ya kununua. Kwa hiyo uta click nini? Uta click ile buy option yako. So nita click hiyo buy option. Nataka nianze na huyo wa juu ambaye ana rate ndogo zaidi, kwa sababu ndo mostly tutaweza kuwa tunamtumia na anatumia M-Pesa. So nita click buy hapo, alafu itakuja hapa, utaona kuna option mbili, buy fiat. Ukiona neno fiat katika currencies na kila kitu, ujue ni hela ya kawaida, ile hela ya kawaida ambayo tunayo kama Tanzanian shilling, US dollars, sijui Japanese yen, hizo ndo zinaitwa fiat. Lakini by crypto ndo tunatumia sasa crypto ambayo tunataka tununue. How much do you want to buy kwa kutumia crypto, ndo utakuja hapa. Kwa hiyo kama ni by fiat, utaona kwamba anakwambia limit unatakiwa uanze kuanzia 50,000 mpaka 99. Sawa, hiyo ndo limit yako, ndo currencies ambazo anaweza kaziuza kuanzia hizo amount za kuanzia 50,000 mpaka 99. Lakini by crypto limit yake ni USDT 20.76 mpaka 41.17. Sawa. Kwa nitaandika sasa kiasi hapo ambacho nakihitaji in USDT. Tuseme for instance nataka ninunue 30 USDTs, sawa. Uta click hapo kwenye buy USDT, lakini kabla huja click kuna details ambazo anakuwa ameziweka huku chini kwamba terms zake ni hizi hapo, kwamba yeye anatumia lipa namba, lipa namba hii hapo utaiona hapo hivi, lakini pia unaweza kusoma maelekezo yake muhimu na kila kitu. So kisha click hapa, uta click nini? Buy USDT. Ukisha click buy USDT sasa, menu inayofuata sasa hapa hivi, unaweza kaona nini zile options zako. Order inakuwa created within 15 minutes tangia ule muda ambao umeclick ile nini buy USDT. Kwa utaanza kwanza hapo kwenye option hii, unaweza ukachat pia lakini na huyo mod. Kwa ukiangalia fiat amount ya ile 30 USDT ni nini? Ni 72,000. Kwa uta click hapo make payment na process nyingine zitafuata, utampay seller, alafu kwa kutumia sasa ile lipa namba kule. Ukishabonyeza ile lipa namba kule, ameshapokea malipo, atakuja huko ataongea na wewe kwamba ameipokea hiyo hela, alafu ata release crypto, atakutumia sasa wewe nini cryptocurrencies zako. Baada ya muda zitaweza kufanya nini? Kusoma katika wallet yako. This is a verified account, kwa hiyo hauwezi kusema kwamba umeibiwa wala nini. Itachukua tu muda kiasi kwa ajili ya kufanya nini, zile transfer na kila kitu, kwa sababu anaweza kawa online au asiwe online wakati wewe unafanya nini ile payment yako, lakini all in all you'll get your cryptocurrencies katika muda sahihi na wakati sahihi. So hiyo ilikuwa ni buy option, ambapo ukitaka kununua coins zako husika bila kutumia njia nyingine ya kuhamisha wala nini, unataka ununue directly kutoka kwa vendor ambaye anafanya trading zake kutumia P2P, unatumia njia hiyo. So vipi sasa ukitaka kuuza wewe mwenyewe? Sasa umeshapata faida zako labda kiasi fulani, umeweza kutrade na umeweza kufanya kitu kingine, umeweza kuhold coin zako zimeweza ku raise in amount, sasa unataka uuze. Utakuja hapa ambapo ameandika sell pembeni ya buy, utapa click hapo, alafu utaona wale watu ambao wanahitaji wauzie. So itaanza kwanza na yule ambaye ameweka Nini bidding ile price yake imekuwa kubwa kuliko wale wengine wote, ili uweze kupata faida obviously. So utamwona ndo atakuwa wa kwanza hapo hivi juu, utaona Connect. Yeye anahitaji nini? Anahitaji utumie mobile top up. Kuna mwingine anatumia Ecobank, mwingine anatumia Tigo Pesa, mwingine anatumia Airtel Money, Tigo Pesa huku chini. So utachukua yule ambaye unaona it's a good deal. Kwa hiyo utamclick huyo na utaona ni njia gani ambayo itakuwa ni nyepesi zaidi kwa ajili ya kufanya nini, kuweza kupokea hela yako in cash na wewe uweze kumtumia nini, cryptocurrencies. Kwa hiyo tutachagua kama huyo Matenga Pay Point anatumia Tigo Pesa yeye. Kwa hiyo nitamclick huyo afu nitaclick kwenye sell. Nikisha click sell huku sasa, nitaandika saa hapa hivi nataka niuze kiasi gani. Kwa hiyo limit yetu itakuwa ni 2.87 USDT, hiyo ndo minimum mpaka 132.91, hiyo ndo ambayo anapokea yeye mwenyewe. For instance, let's say nataka niuze tuseme labda 30 USDT, nitaandika hapo kwenye enter amount, nitaweka 30 USDT, nita click sell USDT, alafu zile process nyingine zitafuata kule hivi chini. Kumbuka kusoma hizi terms and conditions ambazo zinakuwa zimewekwa hapa hivi chini. Sawa, ni muhimu sana uzisome ili uweze kujua ni kitu gani ambacho vendor wako anahitaji uwe unakijua kabla ya kufanya nini, kabla ya kuweza kumuuzia zile cryptocurrencies zako husika, na muda gani ambapo unaweza ukazipata, na kila kitu kingine kitakuwa kimeweza kumove smoothly. So baada ya kuwa tumeshajua hapo sasa, I think it's a good time sasa tuweze kujua kuhusiana na jinsi ya kuweza kutransfer and jinsi ya kuweza kutransfer coin zako kutoka kwenye wallet moja kwenda wallet nyingine. Nitaelezea katika video inayofuata. So stay with me katika video zile zinazofuata. Usisahau kusubscribe, kuweza kucomment kile ambacho hujaweza kukielewa katika video hii. Asante. 30 USDT nitaandika hapo kwenye enter amount, nitaweka 30 USDT, nita click sell USDT, alafu zile process nyingine zitafuata kule hivi chini. Kumbuka kusoma hizi terms and conditions ambazo zinakuwa zimewekwa hapa hivi chini. Sawa, ni muhimu sana uzisome ili uweze kujua ni kitu gani ambacho vendor wako anahitaji uwe unakijua kabla ya kufanya nini, kabla ya kuweza kumuuzia zile cryptocurrencies zako husika, na muda gani ambapo unaweza ukazipata, na kila kitu kingine kitakuwa kimeweza kumove smoothly. So baada ya kuwa tumeshajua hapo sasa, I think it's a good time sasa tuweze kujua kuhusiana na jinsi ya kuweza kutransfer and jinsi ya kuweza kutransfer coin zako kutoka kwenye wallet moja kwenda wallet nyingine. Nitaelezea katika video inayofuata. So stay with me katika video zile zinazofuata. Usisahau kusubscribe, kuweza kucomment kile ambacho hujaweza kukielewa katika video hii. Asante.